Nimetumwa na dada.
Simama.
Sasa mama ndio wapi sasa?
Mfate.
Mimi nifuate nikufanya nini sasa?
Bwana mfate, nenda kaongea naye.
Mimi namwambia nini? Eh? Naongea naye nini sasa?
Subiri, nimepata wazo. Unajua yule mtoto akitoka hapa ataenda kumwambia dadake.
Ndio atamwambia. Sasa kuna
Sasa ili asimwambie dadake, tunajua yule anapenda sana kusoma. Mimi naamini ukimfuata, ukimwambia kuhusu maneno ya kusoma, ukimwambia utamsomesha, upo tayari kufanya kila kitu, yule naamini hatakwenda kumwambia dadake.
Kweli?
Kwa sababu si anapenda kusoma. Hebu fanya hivyo basi haraka, asituharibie mipango yetu.
Ngoja. Ni mambo mwingine unataka mwenyewe.
Sio unataka mwenyewe bwana. Fanya fasta basi kabla hajafika. Sasa kuniharibia mambo yangu.
Mwati. Sikia. Unahitaji kiasi cha shilingi ngapi ili usiseme yale ambayo uliyaona kwa Zubeda?
Yaani unataka unilipe kwa maovu yako.
Hapa tuzungumzie uovu. Sawa? Tunazungumzia hili ambalo uliona wewe. Na ukizungumzia kile ambacho tulikiona kwa Zubeda, eh? Si matakwa yangu mimi kufanya vile. Zubeda alinishawishi, alinibuni, ndio ukakuta mazingira yale.
Yaani Zubeda akushawishi wewe au wewe ulimshawishi Zubeda?
Kwani haiwezekani mwanamke kushawishi mwanaume? Inawezekana, si ndio? Alinishawishi. Lakini ninachokuomba, sawa, usimwambie dada yako. Sijui tunaelewana?
Mi dada lazima nitamwambia. Yaani dada kumwambia lazima nitamwambia. Yaani wewe sio mtu mzuri kwake kabisa. Yaani wewe nishakuona. Yaani tangu siku ya kwanza kuja hapa kijijini nilikuwa na wasiwasi na wewe. Yaani wewe shida yako tu wamalize tu wadada wa hapa kijijini basi.
Mwati, unanikosea. Sawa? Unanikosea sana kusema hivyo kwamba mimi nataka niwamalize madada wote hapa kijijini. Sawa? Na angali unajua kwamba wewe mimi ni mchumba wa dada yako. Leo hii au kesho hii ambayo inakuja tunajenga familia moja, mimi na yeye tunakuwa ndugu. Mimi na dada yako tunakuwa ndugu. Tunakuwa na familia hii moja. Kwa nini unikosee kwa kuongea hivi?
Mimi nakukosea au wewe ndo unawakosea? Maana unamkosea dada yangu.
Mwati, tunaongea hapa ni maisha, ni mapenzi, sawa? Ukimwambia dada yako, unafikiri dada yako atakuwa kwenye hali gani? Eh? Unapenda dada yako awe na huzuni? Unapenda dada yako awe anaumia kuhusu hili? Ni jambo ambalo dogo unaweza tukakaa tukazungumza, usimwambie dada yako na ikaisha. Eh? Kwa nini umwambie dada yako?
Yaani dada apate huzuni kwa ajili yako. Bora tu akose furaha kwa ajili yako. Yaani bora akose huzuni kwa sababu yako.
Mwati, naomba nikuombe hili. Sawa? Kama itawezekana. Na pia tunaomba tukubaliane katika hili. Najua unapenda sana shule. Sawa? Na unahitaji kwenda shule. Lakini kwa akili za dada yako fupi, haelewi kuhusu elimu, hataki kupeleka shule. Ila kwa sisi ambao tumekaa mjini, tunajua nini maana ya elimu. Tunathamini sana elimu kuliko kitu chochote. Hivyo sasa, naomba tukubaliane hili. Sawa? Usimwambie dada yako ili wewe uende shule, au umwambie dada yako ili wewe ubaki nyumbani na usiende shule. Sisi tunaelewana hapo? Naomba ulifikirie hili. Sawa? Baadaye.
Dada, yule mwanaume unaanzisha naye mahusiano sio sahihi kwako, anakupotezea muda bure.
Kwa nini?
Ile muda ulionituma kwa Zubeda nimemkuta na Zubeda.
Mwati naye. Sasa hilo ni tatizo? Sio tatizo kwa sababu yule mwanaume na Zubeda ni marafiki.
Yaani yule mwanaume sio sahihi. Yaani yule shida yake tu amalize tu dada hapa kijijini, ila sio sahihi kwako dada.
Mwati, kwani una matatizo gani? Kwani kumkuta yule mvulana kwa Zubeda imekuwa shida? Mbona upo hivyo wewe? Yule na Zubeda ni marafiki. Na mimi nisingempata yule sema na Zubeda. Mimi sipendi.
Marafiki, si ndio? Mimi nakwambia dada, yule mwanaume sio mtu sahihi kwako.
Bwana nilishakwambia usifuatilie mambo yangu. Nilishakwambia, lakini kwa nini unapenda kumfuatilia yule mtu au unamtaka?
Mimi nimtake shemeji yangu. Nimtake yule mwanaume, nishare na wewe. Mimi nakupenda dadangu, ndio maana nakwambia yule mwanaume sio sahihi kwako.
Kwa sababu yule ni shemeji yako. Haiwezekani kila siku uje kuongea mabaya yake tu kwangu. Unanitafutia nini? Unanipenda kweli mimi? Naongea na wewe na ukisikia umbea ndio huo. Au unataka tulime shamba moja mimi na wewe? Nakuuliza, mbona nitolea macho?
Aya, endelea naye, ila atakuja kwa siku moja unikumbuka.
Nikukumbuke baba taifa, naomba ukanichukulie maji ninywe. Umbea tu.
Zubeda. Hivi unajua kwamba Mwati ameshagundua kwamba mimi naye tuna mahusiano? Kila kitu kwamba mimi na wewe tuna mahusiano. Na mimi kinachoniumiza kichwa kwamba akimwambia dada yake itakuwaje? Tutafanyaje? Je, dada yake atamwamini hatomwamini?
Yaani mimi mwenyewe kila nikikaa nikifikiria hicho kitu kinanipa wakati mgumu sana.
Unajua kwanza Mwati ni binti mdogo mdogo, alafu pili si wa kuhangaika naye sana. Lakini dada yake mimi hapa nimemshika hapa full kuti hapa. Kwa mimi naamini hata kama Mwati akimwambia dada yake sidhani kama atamwamini. Sidhani.
Hapo sasa ndo utakuwa unafikiria vibaya. Ukisema dada yake ndio inabidi umkamate afu Mwati umwachie tu umdharau, utakuwa unakosea. Unajua kwa nini? Mwati akienda kumwambia dada yake, ujue wale ni ndugu, atamwamini. Dada yake atamwamini Mwati kwa sababu Mwati ni mdogo wake. Kwa cha kufanya hapa, inabidi tupambane na Mwati, tumdhibiti Mwati ili asiende kufanya nini? Asiende kumwambia dada yake. Kwa hiyo Mwati asipoenda kumwambia dada yake, dada yake hatojua chochote, na wewe utaendelea kumlaghai, utaendelea kumdanganya, kumfanya unampenda ili tupate mali zao. Au hapo unasemaje?
Mimi na wazo.
Wazo gani?
Kwani jambo letu tupige pasta pasta nini bubu ba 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 afu tusepeni.
Sasa nikwambie, makubaliano yetu sio hayo.
Unajua ukifanya vitu fasta fasta ndo utazidi kuharibu.
Pia na ngoja ngoja pia umiza matumbo.
Mwati. Mwati. Yaani Mwati unataka kuniharibia mipango yangu mimi?
Sio kwamba mipango yako itavurugika, sawa? Mipango yetu itavurugika.
Haya, akituharibia mipango yetu.
Sasa ndo unatoa miguu yako, mimi nataka nikuegemee.
Ah, wewe tena. Cha kudeka.
Au ndo unaogopa nani? Unaogopa dada yake Mwati?
Hamna bwana, ushaanza mambo yako. Jua sitaki nikiwa na wewe unamtaja taja wa dadake Mwati.
Wewe ndo unamuogopa utakosa mali.
Unanipa bwana, mimi nakuamini jembe langu, utanifanyia mambo huko, tutapata mali. Alafu na midevu yako hii. Ukipata, yani tukipata hiyo mali nakwambia midevu mbona atakuwa huko. Atafika hapo.
Mpaka huko kama Osama bin Laden.
Vipi shoga yangu?
Poa mzima.
Mzima kwema?
Kwema zitoka.
Safi. Niambie.
Shika hii hela.
Ya nini tena?
Wewe shika kwanza hii hela.
He, nimetoka kwa nani tena?
Hiyo hela nimepewa na mtoto wa tajiri, nije nikupe.
Na wewe tena amekutuma.
Na mimi pia kanituma.
Sikia shoga yangu nikwambie. Wewe mwanamke kama mimi, unaweza kuitumia hii hela. Kama hutakuwa na matumizi nayo basi mrudishie mwenyewe, mimi sihitaji. Shika hii hela.
Ila shoga yangu unachezea bahati, kumbuka ule mtoto ni wa kitajiri katika kijiji chetu.
Utajiri wake mimi hata unihusu. Mimi nachojali mimi masomo. Halafu mimi siamini mapenzi na masomo. Mimi ndoto zangu kusoma tu na sio mapenzi. Sawa?
Haya.
Haya, baadaye.
Haya.
Unajua wewe, mimi nilikuwa naona kama ungenipa kabisa moja ya maisha yako yenye naweza kuyamiliki kila kitu, niwe kama moja ya mtu ambaye naweza nikawa free au nikawa huru kwa kila kitu ambacho ulikuwa nacho wewe, kwa sababu mimi na wewe hapa labda kesho, kesho kutwa tunaweza tukawa mwili mmoja. Pia unaweza kuwa mke wangu na mimi pia nikawa mume wako. Kwa hiyo mimi naona ima kabla hajafika lengo hilo, sawa, huwezi kunimilikisha moja ya maisha yako niweze kumiliki.
Yaani mimi nikajua nasema nini mpenzi wangu. Mbona mimi ni wako na mimi maisha yangu yote ni wewe. Na wewe ndo unanipa furaha, umenifanya nibadilishe. Niwe mwanamke ambaye naweza kuweza kujitapa mbele ya wanawake wenzangu kwamba nina mwanamume mzuri. Sasa kwa nini?
Sawa, lakini mimi nachomaanisha kwamba niweze kukumiliki wewe, sawa, na pia niweze kumiliki na baadhi ya vitu vyako, kwa mfano kama mashamba hivi, labda baadhi ya vitu ambavyo wewe mwenyewe kwa sasa hivi huwezi kuviendesha, sawa, niweze kuviendesha, kuendesha kwa design gani, labda katika kukodisha mashamba ili watu walime, ama kulimisha, kuvunisha, na kufanya mambo yote ya shughuli ya shamba na vitu vingine ambavyo vikitega uchumi ambavyo unavyofanya, kwa sababu mimi niko nyumbani sasa hivi, huko nilipofika hapa sina kazi yoyote. Wewe una shughuli zako, kwa nini usiniachie hivyo vitu niwe naweza kufanya?
Kivipi yani? Mbona sijaelewa kidogo?
Kwamba unimilikishe vitu vyako vyote, kwa mfano shamba, sawa, niwe naweza kuvimiliki na mimi, kwa sababu mimi sasa hivi sina kazi, sawa. Wewe kidogo na vibarabara vyako unatoka unaenda hivi, lakini mimi sasa nikipata kumiliki vile vitu, kwa mfano kuwa na hati ya vile vitu, kuwa na hati na vile vitu ambacho naweza kukiendesha, itakuwa vizuri. Kama mashamba hayo ukinipa hati zote, ili niweze kuendesha kwenye kilimo na mambo mengine. Mpenzi wangu.
Bwana wewe, yaani unazunguka kumbe hivyo tu. Sijali. Nenda kupatia kila kitu.
Umeona?
Acha.
Yaani nitakumilikisha mashamba yote. Sema nini najua? Humu ndani kuna hati tu hii moja ya shamba la pale juu la minazi. Umeona? Ila sasa ile shamba la kule bondeni la mikorosho hati anayo MWATI. Kama unavyomjua yule mtoto alivyokuwa jeuri. Si unamjua mdogo wangu alivyokuwa jeuri? Hata sijui naanzaje anzaje nimwambie anipe hati nyingine. Lakini nitaanza kukupa hii moja kwanza. Alafu baadaye nitakukabidhi nyingine.
Sawa, lakini sasa unajua kugawana vitu nusu nusu kidogo inakuwa ina kosti ama inakuwa sio vizuri. Bora unigee vitu vyote ili niweze kumiliki vitu vyote na sio kitu kimoja kimoja. Unajua ushaanza sasa mara hiki kipo huku, hiki kipo huku. Eh? Wewe vitafute tafute ndani humo. Oh, baadaye.
Basi mimi nitaenda kwenye mabegi ya MWATI. Alafu nitatafuta, nitapekua pekua.
Pekua pekua kwanza ataika wapi?
Naweza nikaviona.
Unafikiri humo kwenye mabegi mabegi anasema kwenda kuweka? Humo kwenye mabegi mabegi, madaftari madaftari humo, pekua wewe, ukiviona wewe leta. Sawa.
Sawa.
Fanya hivyo basi sasa hivi.
Nayo na haraka.
Aha, mambo haraka haraka.
Ina maana huoni raha kukaa na mimi hapa?
Sasa sipoona la kukaa na wewe nione la kukaa na nani sasa?
Au unataka kumkimbilia huyo ndugu yako?
Huyo ndugu yangu mimi anaenda kunipa nini? Zaidi ya kunitolea macho tu. Na macho.
Basi ngoja nikakuchukulie sasa hivi.
Fanya hivyo basi. Sawa.
Hapo.
Ah, mbona umekuja peke yako? Mwenzio kwa?
Amekataa kuja, nimemshawishi niwezavyo, lakini nimeshindwa.
Kwa sasa tunafanyaje sasa? Na yule kakataa kuja da.
Nimekuja kwa niaba yake.
Umekuja kwa niaba yake? Wewe mwenyewe kabisa unajua kabisa kwamba mimi nampenda sana MWATI.
Kwani mimi sio mwanamke? Unanionaje? Kwani sifai?
Sikia bwana dalali, sawa? Umeona kuanzia pale, sawa? Pale tulipoanza kutokea pale, au sio? Mpaka mule. Na kuanzia mule kabisa unapoona mpaka ile miti miti iliyosimama simama mule. Kyote kiwanja kimoja hiki. Mpaka kule unaona karibu na mnazi ule kuna mtu umesimama. Mpaka pale. Sawa? Na pale mpaka pale. Si tunaelewana hapo?
Nikwambie kitu ndugu yangu. Kwanza niseme nashukuru sana. Maana nilipokuona unakuja pale kijiweni, nikasema hii pesa inakuja. Na kwa nini pesa inapokuja mtu izembere? Nikakuchangamkia baba wewe. Nimekuchangamkia na nikasema kwamba huyu anapokujaga hapa kila siku ananipaka madili madogo madogo. Kwa muonekano huu anakuja na dili kubwa. Na kweli nimekuta dili kweli. Nikwambie kitu ndugu yangu. Hapa sasa umekutana na dalali mjanja. Mimi nimevuka ziwa Victoria kuja huku kufanya hizi kazi. Nikwambie kitu ndugu yangu. Huwa ananuka pesa madafu. Kuna nyimbo ile inasema pesa madafu. Unasi pesa madafu.
Sikia.
Wana kupiga hela nyingi.
Sikia dalali, sawa? Mimi bwana maneno mengi huwa mimi sipendi. Mimi napenda kazi. Sawa? Wewe fanya mpango ama nini? Ikiwezekana wiki hii, kama sio wiki hii, sawa, hata wiki ijayo. Mimi ni penye zangu naondoka zangu mjini. Yaani mimi hapa mguu nje mguu ndani. Ninakugea chako, unachukua changu, mimi naondoka zangu naenda mjini. Sawa?
Nikwambie kitu ndugu yangu. Yaani wewe hapo unaponiambia hivyo, Mimi tayari, yani kama ingewezekana hapa ningeondoka na simu zangu kule kijiweni, ningeshaanza kufanya mpango. Ila subiri nikwambie, nikutoe pressure. Naona una pressure. Una pressure ndugu yangu. Ngoja niondoe hiyo pressure ili ukae na liroho liko sikankaka. Na bosi wangu mmoja huyo ambaye tukimpigia simu sasa hivi hana mbambamba, anaitwa G. Unamjua G wewe? G ukimwambia bana nina kazi yangu hapa inahitaji hela haraka haraka, anakutumia hela. Haya, ukiachana na huyo na libosi langu lingine hilo. Libosi langu hilo lina roho nzuri, linaitwa Lichenki. Unalijua Lichenki wewe? Ehe. Sasa nikwambie ndugu yangu, hapo umempata mtu sahihi. Hii kazi hii ninafanya sana na nimefanya sana ndugu yangu, nina uzoefu nayo miaka 16 mpaka sasa hivi ndugu yangu. Wewe ndugu yangu unanuka hela jioni tu ya leo.
Dalali, yaani mimi kama inawezekana pesa hata leo leo nipate mimi niondoke zangu. Hapa hata wiki hii, yaani kama inawezekana hata wiki hii isipite. Kama inawezekana lakini kama inawezekana wiki ijayo faster faster hii tushauza, tushamalizana wewe ni kila kitu yani.
Nikuulize kitu ndugu yangu. Mimi nimesafiri, nimevuka mpaka Victoria kuja huku Dar es Salaam kufanya mambo haya. Nimefanya udalali kule kwa nani? Magufuli huyu. Magufuli si mnamjua? Nimemfanyia udalali kule. Mimi nafanya udalali wa aina nyingi. Kwa hii kazi yako wewe, mimi nafanya kazi nyingi sana, sio hii.
Sikia baba, tuondoke kwanza.
Hii kazi ndogo sana nikwambie ndugu yangu. Jioni leo ya saa 12 hela yako napata. Leo saa 12.
Ah, wewe ni yaisho, twende.
Mimi sio miayusho. Mimi sio miayusho. Ndugu yangu huyu ananisarau, si ndio?
Dada, nikupeleke hospitali basi.
Hapana, hapana.
Hapana, wakati unaumwa twende hospitali.
Mwarobaini changanya na mwarobaini.
Hamna, siwezi kwenda kuchuma mwarobaini na mwarobaini na kuchemshia wakati hujui tatizo nini. Twende hospitali.
Hapana, nisikie sawa, na uji ile mwembamba, tapona tu Mungu wangu,
Utapona wapi wakati usiku kucha hujalala?
usinisikie tu, nitapona tena tu.
Be. Pole.
Hodi. Sasa hivi.
Salama, vipi?
Wema.
Kwema, karibu.
Asante.
MWATI, katika harakati yangu kupita pita hapo njiani, nimepita shambani kwenu kwa kijana, nimekutana naye amedondoka, amezidiwa.
Kijana.
Inaonekana ni mgeni. Katika kumuuliza anasema mnafahamiana naye.
Shambani kwetu. Ah, subiri kwanza tuende. Tulia kwanza. Subiri niende mimi huko.
Inawezekana kaondoka na hela zote. Ina maana anataka kunidhulumu? Sio kweli. Ila poa, malipo ni hapa hapa duniani. Kwa gonjwa nililompa. Asipojua mapema atakufa nalo huko huko mbele kwa mbele. Yes, kajifanya mtoto wa mjini. Mimi ndo Zubeda. Mimi ni mtoto wa mjini zaidi yake. Sasa tutaona mimi na yeye nani bora.
Hizi si dalili za mimba? Ina maana nina mimba? Oh, Mungu wangu, nitawaambia nini wazazi wangu?
Nimekwisha jamani.
Shemeji vipi?
Wati. Chukua begi.
Lina nini libegi?
Begi. Begi la pesa.
Pesa za nini hizi sasa? Unanipa pesa za nini?
Begi chukua. Wati. Hela hizo nimeuza mashamba yote, mashamba yenu. Pesa
Sasa wewe ndio umeuza mashamba yetu, afu dadangu atakuloga vipi sasa?
nako kaniloga yakaniwahi jamani, jamani nakuvua kushamba jamani mie.
Kakuloga kwa nini? Kisa nini mpaka akuloge? Hebu nyosha kwanza maelezo. Vipi kwani?
Kaniwahi nimeuza mashamba.
Kwa umeuza mashamba yetu yote.
Wati. Pesa hilo chukua. Chukua Mati. Pesa.
Jasho la mtu aliliwi jamani. Inuka twende hospitali.
Mati siwezi kunyanyuka.
Jitahidi.
Nakufa. Mati.
Jitahidi, inuka. Twende hospitali. Hakuna mtu yote alokuloga hapa.
Beba pesa kwanza. Weka pesa.
Hizo utazibeba. Jitahidi, amka.
Nakufa. Jamani nakufa.
Vaa viatu. Shikia mti huo.
Sawa.
Twende, jitahidi, jikaze.
Nakufa.
Dada, twende hospitali ukapate vipimo.
Usijali mdogo wangu, mbona naendelea vizuri? Naendelea vizuri, tofauti na asubuhi.
Sawa. So sasa hivi hali ya sasa hivi sio sana, asubuhi kidogo, sasa hivi afadhali, namshukuru Mungu. Pia tu tuende tukapate hata vipimo ujue tatizo nini.
Ondoa shaka mdogo wangu, kama hali itazidi nitasema hata mizizi ya mstafeli itachemsha.
Sasa sitafeli tena, wewe twende tu hospitali ukapate vipimo tujue tatizo nini.
Haina haja mdogo wangu, mbona asubuhi nilikuwa vibaya, lakini saa hizi niko vizuri, na nikiona hali inabadilika nitachemsha hata mizizi ya mstafeli, itakaa sawa tu. Usiwaze.
Sawa, ndio hiyo asubuhi ilikuwa tofauti na saa hizi jioni. Ila twende kwanza tukaangalia afya yako. Unamwona yule mkaka yule anatoka mjini? Nimesikia ameathirika. Kwa ndio maana nakwambia twende tukajue tatizo nini. Usiwe na wasiwasi. Inawezekana hata wewe mwenyewe ukawa huna na virusi wala nini. Damu ya mtu. Kinachotokea kuna kupima kujua afya yako ipoje.
Sawa mdogo wangu, nimekusikia na nimekuelewa pia. Zile pesa si zipo ndani,
Zipo.
basi tutaenda hospitali na kisha wewe utaenda shule.
Mungu nisamehe mdogo wangu kwa akili zangu mbaya, kwa upumbavu wangu. Nadhani ningekuwa nakusikiliza wewe mdogo wangu, wala nisingefikia hapa nilipo, wala nisingekuwa na majuto. Naomba unisamehe mdogo wangu.
Usilie, ni mambo ya kawaida. Wewe ulichukulia elimu ya zamani kwa sababu watu hawajasoma na mimi nisisome. Mimi nilikuwa nakutegemea wewe, ndo kila kitu kwangu. Wewe ndo mama yangu, wewe ndo baba yangu. Nimekusamehe dada yangu, usijali. Na virusi sio mwisho wa yote. Wapo wana ugonjwa huo lakini wanafanya mambo yao, wanakula, wanavaa, mambo yao yanaenda kama kawaida. Ila wewe hapo huna uhakika kama unao au hauna. Kwa hiyo usihuzunike ukaumia ule. Umesikia?
Sawa, nimekuelewa mdogo wangu, ila nakuomba nawe pia zingatie masomo yako utakapokuwa umeenda shule, na pia ujitunze, usiwe kama mimi dada yako. Sawa,
Sawa.
naomba unisamehe.
Nimekusamehe. Nakupenda.